Habari yako?
Hey, bwana safi kabisa, bomba bomba kabisa, bam bam. Tuko vizuri. Unaweza kashangaa kwa nini timu ya Yanga ile imefungwa afu bado una furaha. Si wananchi bwana. Sasa tuna nani? Sisi wenyewe pande ya kiketi tunawachia wenzetu waendelee kufurahi, lakini na sisi wenyewe tunajua kabisa tuna jambo letu sisi mwaka huu. Ndio maana unakuta hata kama tumefungwa bado tunamwemweleka tu meno nje tu muda wote. Sasa tunaga kinyongo ndugu yangu. Mimi sisi tuko vizuri.
Hauoni kama ina madhara? Maana ni najirudia sasa hivi mnapoteza mchezo.
Unajua kujirudia kama nilivyosema kwamba unajua hata ukiangalia hata uchezaji wetu na wakwao, unaona kabisa mimi nilikuwa nampelekea pira la kufa mtu, lakini mwisho wa siku mimi nashangaa kwa naruka luka Simbilisi kashinda, lakini mimi nilikuwa naonekana kama niko nimemkamata yule Simbilisi, lakini ndio nilivyo nimefungwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba haya maumivu tusiwapelekee mapema mapema, maana tungesema tungewakanda leo hapa kwa upande wa kikeni, kwa wangeenda kulazwa, na wakati kuna kama siku mbili tena mbele huko tunajua kuna jitu tena litaugulia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumuumiza mgonjwa huyu, na wakati tunajua kabisa kifo kipo mbeleni. Kwa hiyo ndio maana tunamwaga siku ya leo sasa. Kwa upande wa wanawake wamewaburudisha, wamefurahi na anatoka anarukaruka anashangilia. Si unajua hizi ni furaha za muda. Hizi ni furaha za muda. Ni sasa na mgonjwa kwenda hospitalini akapewa dawa, yani panado akaona amepona, kumbe kuna kwinini zingine nitakuwa pewe anywe. Kwa hiyo mimi sina hata pressure na ndio maana tuko shangwe kabisa ndugu yangu. Kwanza ukizungumzia habari ya Mapinduzi, yani naona kombe lile, mimi naomba siingize timu uwanjani, kwa sababu nikiangalia timu ya Yanga na timu ya Simba, nikiangalia katika michuano hii ile imeanza majuzi kati hapa, yani nikiangalia kile kikosi ambazo nilianza nacho mimi, yeye alianza kwanza mchana, aliweza kushinda goli mbili. Usiku mimi na mimi nikaweza kushinda goli mbili. Sasa tukasema okay, haina noma. Lakini nikiangalia kikosi nilichochezesha mimi, yani kama ni watoto wapo darasa la kwanza kwangu mimi la au la pili. Lakini nikiangalia kwao najua ni chuo cha wazee, yani kama anafanya kazi yule mzee ni muuza kahawa yuko sehemu moja. Kwa sasa mechi za mwisho sasa mimi nimecheza mchana, nimeweza kutoa sare kwa sababu nilijua kabisa nikimkanda yule bwana, kwa sababu wanasema shughuli unapokwenda kuoa, kwa sababu Azamu hapa nilishawahi kumuoa hapa. Kwa kule naenda kumvisha pete. Kwa unavyokwenda kumvisha mtu kama yule pete lazima uvae sare. Na ndio maana nikaamua kutengeneza sare. Ubavu wa kuweza kushinda mechi ile ya mchana ulikuwepo kabisa, kwa sababu unaona kabisa nimeingia nyavuni mara mbili na wao wameingiza nyavuni mara mbili. Kwa ngoma ile tukasema nimetengeneza sare ya kwenda kumuoa nani? Azamu. Imekuja usiku, kumbe naye mwenyewe anasema atakwenda kumuona Mungu, naye mwenyewe akatengeneza sare, lakini sare hiyo hakuweza kuingia ndani. Mwisho wa siku tumeona buyubuyu tu. Sasa tunasema rekodi nzuri, tumetoka wote sare mechi za mwisho. Kwa sasa basi kwenye mechi za mwisho nakwenda kukutana na Azamu lamba lamba yule, nitagaragaza majuisi, nitaweka kwenye jua atayeyuka. Alafu yeye anaenda kukutana na mtoto wake huyo Namungo. Sasa naomba tusikimbiane. Mimi najua Namungo namuua nani Azam namuua mapema, na namuomba na yeye huyo Namungo achonge naye vizuri, kwa sababu ni mtoto wake, ili aweze kushinda. Tukutane na mimi kwa sababu tumeondoka Zanzibari kwa mbwembwe, tumepita bandarini pale. Kwa mimi naomba hata siku ya kurudi waandishi wa habari kama nyinyi mkae bandarini kwa wingi, muwasubiria Usimba tutakavyogaragaza, na mkiona muda unaenda tumeteremka wao haonekani, nendani Bagamoyo, kwa sababu wale tukishakandaga waga wanabadilisha njia, wanateremkiaga Bagamoyo, wanakuja na magari ya makumbusho, wanapitia Bunju. Kwa mimi timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga nikiangalia kwa kikosi sina hata pressure naye, kwa sababu nilishaanza, kwa sababu Mapinduzi mimi ubavuni nao, nilishaanza na ngao ya jamii nikamkanda, akaja hapa nikampeleka mpela mputa pa akapata mafua. Kwa kule naenda kumtuliza sasa yale mafua aliweza kupata ile tarehe 11 mafua. Kwa kule naenda kumpa dawa izekiwa tiba. Kwa mimi sina hata Yanga bingwa Mapinduzi kapu kapu, sina hata pressure naye mimi Simba. Ala.
Kwa hiyo tunategemea Yanga mwaka huu kombe mnaichukua tena kwa mara nyingine.
Tumeanza na ngao ya jamii kabatini, tunakwenda Mapinduzi kabatini, tunakuja kwenye ligi kuu kabatini, tunakuja FA kabatini. Nakwambia kila kombe linalokuja kwetu sisi ni kutia kabatini. Safari hii hatuachi hata ukuche hata theluthi, sina hata pressure naye. Kwa kikosi cha B uninganisha na kikosi cha M, sina hata niletee mimi Bobo Onyango na yule ambao wamekaa bandarini wa Pemba nasubiria, alikuwa amejifunga funga uso mzima, wakajua chama, kumbe mchochuko amekuja kujulikana Shibobu. Kwa niletee mimi hiyo finali Mapinduzi Cup nimuonyeshe kazi, na namtaka kwa hamu kweli kweli. Asinikimbie shangwe hizi. Mwisho da hazivuki maji, sisi tunavuka maji Zanzibari, tunakwenda kurudi na kombe. Nchi lazima siku hiyo isimame kwamba Yanga bingwa, Yanga bingwa, kumgaragaza Simbilisi. Ala, Simba nitishi mimi.
Asante sana.
Poa ila noma.